Neno leo linasema hii Jumatatu tarehe 20, wewe ni msambazaji wa uzima. Ametupa uzima na kufanya wasambazaji wa uzima. Ha? Wewe, mimi, kama zama mara ya pili, ni msambazaji wa uzima. Ha? Andiko la ufunguzi ni Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10, The Amplified Bible Classic inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, mimi nalikuja ili wapate na kufurahia uzima na wawe nao kwa wingi kamili mpaka ufurike. Wo baraka za kalama. Bwana Yesu amekuja ili tuwe na uzima kamili, ujae na kufurika mpaka umwagike. Oh, sio uzima nusu, sio uzima kidogo. Full. Ni aina gani ya uzima? Ndio Mungu anaanza kusema tunapotangaza kwamba kama Wakristo sisi ni zaidi ya wanadamu, wengine wanaweza kutuelewa vibaya na kutuita kila aina ya majina ya uzushi, au wakadhani kwamba sisi ni vichaa, tuna aina fulani ya ukichaa, huenda wazimu, Tunadai kwamba ni miungu watu au miungu wadogo. Hata hivyo, wale wanaotilia shaka umoja wetu na Bwana hawana ufahamu wa kina kwa nini Yesu alikuja ulimwenguni. Hebu tuangalie upya mstari wetu wa ufunguzi kwa uwazi. Inawezekana unawaza kwamba tukisema sisi zaidi ya wanadamu, we are extraordinary, we are more than human beings. Ndio unaona, I ni vichaa, something is wrong with you. How comes wewe mwanadamu wakati unasema zaidi ya mwanadamu? Kwa sababu hujaelewa Yesu aliyofanya nini duniani. Ukielewa aliyofanya nini duniani na kama umempokea yeye kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, utaelewa amekutoa kutoka daraja la ubinadamu wa kawaida, Common human being. Mwenyewe kusikia watu wanasema sisi ni wanadamu tu bwana. No, ukiwa ndani ya Kristo ni zaidi ya mwanadamu. Andiko letu linasema la ufunguzi, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wapate na kufurahia uzima. Uzima gani? Anazungumza na watu ambao wako hai. Kuna aina mpya uzima, sio uzima wa kawaida, sababu alikuwa anazungumza na watu waliokufa katika muktadha na maana ya kimwili. No, alikuwa anajaribu kuwaambia kuna aina mpya ya uzima ambayo nimeileta, ambayo ukiwa nayo haya. Oh, maisha yanachukua sura mpya. Ndio Mungu anasema Yesu hakuja tu kutuokoa kutoka katika dhambi. Hiyo ilikuwa ni njia ya kufikia malengo na kutuleta katika ushirika na Mungu. Kusoma Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 26 inasema, kwa maana kama vile Baba alivyo na uzima ndani yake, vivyo hivyo amemjalia Mwana kuwa na uzima ndani yake. Hebu fikiria hili kwamba kama vile Baba alivyo na utimilifu wa uzima, vivyo hivyo na Yesu Kristo ana utimilifu wa uzima. Hachoti uzima kutoka kwa Baba kama baba mtu anaweza kufikiri. Yeye mwenyewe ana uzima ndani yake. Na Mtoto Mungu anasema kumbuka kile ambacho Paulo alikisema, Mtume Paulo katika waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya 15 mstari wa 45, NIV inasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adam akawa nafsi hai, na Adamu wa mwisho roho inayohuisha. Yesu roho inayoleta uzima, kutupatia uzima huo huo alionao. Mtu wa kwanza, yule Adamu wa kwanza, alikuwa nafsi iliyo hai. Lakini Adamu wa mwisho ambao ni Yesu Kristo ni roho inayohuisha, inayokupa uzima, iletayo uzima. Kama ambavyo Baba alikuwa na uzima ndani yake, amempa Mwana kuwa na uzima ndani yake. Ndio maana kila siku nasema mgundue Yesu Kristo kipekee ni nani, itakubadilisha kabisa. Akiwa anaenda kumfufua Lazaro, alipokutana na dada yake Lazaro ambaye anaitwa Martha, wakati Martha analalamika, anaambia ungekuwepo hapa ndugu yangu asingekufa.
Yesu alimwambia, mimi ni ufufuo na uzima. Hakusema nitamfufua, ni zaidi. Ukisema mimi ni ufufuo, ni zaidi ya kile kitendo. Sasa mimi ni uzima. Yaani ndio maana Biblia inasema tukaona neno la Mungu likafanyika mwili, tukaona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa kweli na neema. Yeye ndio life, yeye ndio uzima wenyewe. Sasa huo uzima unakaa ndani yako. Kwa maana hiyo ndani yako kuna roho iletayo uzima, isababishayo uzima, inayokupa uzima. Unakuwa sio wa kawaida. Sio kwamba unasubiri uzima utoke. Uzima uko ndani. Kama uzima mara pili, uzima uko ndani. Mtoto wa Mungu anasema hivi. Kwa hiyo kama Yesu, wewe ni roho iletayo uzima, alitupatia uzima na kutufanya kuwa watia uzima. Yaani tunawapa watu wengine uzima, tunagawa uzima kwa wengine. Ndio maana andiko limesema uzima huu ujae kwako kwa wingi na kufurika. Maana kutokea kwako uzima unabubujika unakwenda kwa wengine. Mtoto wa Mungu anasema, je, hilo sio la kushangaza? Unapojitokeza uzima unadhihirika, sio kidogo, bali kwa utimilifu wake. Na si ajabu Yesu alitangaza katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 8, poozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, fufueni wafu, toeni pepo. Unapowagusa wagonjwa wanaoteseka, uzima ulioko ndani yako unahamishwa, unasambaa, unabubujika kwenda kwao. Unapitishwa kutoka kwako wewe na kuwaletea wao uponyaji, uzima na ukamilifu. Umewahi kuwaza hili? Najua Wakristo wengi tumekuwa na ule muktadha kwamba Mungu atawaponya wale watu kupitia mimi, kama vile katika muktadha kwamba kuna uzima utatoka kule juu uje kwangu alafu waguse wale. Kama Roho wa Mungu anakaa ndani yako, hamna uzima mwingine tena utatoka kule juu kuja kwako alafu ukawapitia wale. No. Ni kutoka katika ile hazina ya uzima ulioko ndani yako ndio anagusa wale wengine na kuwaponya. Biblia inasema inaeleza kwamba ukimwamini Kristo, ndani yako kutabubujika mito ya maji ya uzima. Na si itabubujika siku mbili tu, everlasting, yani katika umilele, kwamba ile mito ikishabubujika, unavyokunywa maji ambayo ni yeye, maji yaliyo hai, chemchemi inazaliwa ndani yako, kutokea pale inabubujisha maji mpaka milele. Ndio aina hii ya uzima ambao umekaa ndani yako leo hii. Mtoto wa Mungu anasema, Biblia inasema, kwa maana sisi tu viungo vya mwili wake, vya nyama yake na mifupa yake. Haya, unajua kuna maandiko ukisoma, yaani huwezi kuwa kawaida. Yaani lazima uinuke, unasema upige nduru, ukimbie, urudi, ukae, useme Yaani mimi na wewe, sikiliza, hii ni Waefeso sura ya 5 mstari wa 30. Nasema kwa maana sisi tu viungo vya mwili wake. Yaani wewe ni viungo vya mwili wa Kristo, vya nyama yake na mifupa yake. Mtoto wa Mungu anasema, je, umewahi kutafakari umuhimu wa kauli hii? Ina maana sisi ni viungo hasa vya mwili wa Kristo. Katika barua yake nyingine Paulo kwa kanisa la Korinto alisema, hamjui kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu. Yaani huu mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ina maana anakaa ndani yangu. Mwili wangu ni mwili wake, nyama yangu ni nyama yake, mfupa wangu ni mfupa wake. Umewahi kutafakari hii ikawa uhalisi wako, ukasoma tu sio kama mstari, lakini ikawa ni uelewa. Hiyo ni Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 27 neno linasema, basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo, viungo kila kimoja peke yake. Kwa maneno mengine, wewe ni mbebaji wa asili ya kiungu.
Uzima wa milele umefunuliwa kwa wengine kupitia wewe. Shikilia ukubwa wa ukweli huu na utembee katika uhalisi wake. Kwa hiyo mwili wako ni makao yake, nguvu yake, utukufu wake, ubora wake, uzima wake uko ndani yako wewe ambaye umezaliwa mara ya pili. Maana wewe sio hivi hivi. Ndio maana nasema wewe sema mimi ni mwanadamu wa kawaida tu. Mimi ni wa kawaida tu. No, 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 no. Mara 1000, mara milioni, wewe sio wa kawaida. Wewe umezaliwa na Mungu, kutokana na Mungu. Uzima wako ndani yako. Ikiwa roho wake alimfufua Kristo kutoka katika wafu, anakaa ndani yenu. Biblia inasema roho wake aliyemfufua Kristo kutoka wafu atahuisha miili yenu. Atairejeza katika hali ya uzima, ya ubora, ya utukufu, kwa sababu anakaa ndani yenu. Hii kweli kwako ni hadithi, ni story, ni slogan au ni uhalisi wako? Neno linasema wewe ni msambazaji wa uzima, wewe. Kwa kile unapokwenda, uzima wa Mungu unakwenda. Hai, baba basokoka, baba baba. Unaona kwa nini haupaswi kuugua? Magonjwa hayapaswi kuwa sehemu yako. Why? Kwa sababu there's a life, kuna maisha, kuna uzima ndani yako. Mtu ni uzima wa Mungu, ni hauchakai, hauchuji, haufubai, hauchoki, hauugui, haufi. Biblia inasema immortality. Yaani kupitia Injili Yesu Kristo uzima na kutokuharibika kumefunuliwa kupitia mahubiri ya Yesu Kristo, kupitia kuhubiri kwa Injili, kuhubiriwa kwa Injili ya Yesu Kristo, uzima na kutokuharibika, sababu Bwana ali abolish death. Alivua nguvu na mamlaka iliyokuwa ndani ya mauti. Hebu nenda ndani, hebu soma maandiko yafuatayo. Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 45 mpaka 49. Alafu waraka kwanza Petro sura ya 2 mstari wa 9. Na waraka kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 11 mpaka 12. Soma hii mistari vizuri, tafakari tena, rudia. Yaani kaa pale. Soma hata mara 10, mara 20, mara 30. Ndio maana mojawapo ya kutafakari, yaani unasoma ule mstari tena na tena, unauzungumza, unauwaza, unaufikiri, unasoma, unarudi mpaka una extract ile juice yote, iliko ndani ya ile neno. Hebu fanya sala pamoja na mimi. Sema, Baba mpendwa, nakushukuru kwa kunifanya kuwa msambazaji wa uzima na mwenezaji wa baraka zako. Mimi ni mkono wako ulionyooshwa kwa ulimwengu, ulimwengu unaoumia na unaokufa, ili kuuponya, kuubariki na kuukomboa. Haya, nimejaa nguvu hata kwa Roho wa Bwana, na utukufu wa Mungu umeachiliwa katika ulimwengu wangu kupitia mimi, katika jina la Yesu, amina. Utukufu wa Mungu umeachiliwa katika ulimwengu wako. Kila siku nakwambia, hebu fikiria teenager akiwa na mtazamo huu. Hebu fikiria wewe mzazi ambaye una miaka 40, 35, 46, 50 au age ulioko, mtu mzima, Hebu fikiria siku zako ambazo ulikuwa shuleni kule sekondari au high school au kule chuo kikuu, ungekuja katika uelewa wa maarifa haya, ungekuwa unatafuna kweli hii kila siku, ikawa ni mtazamo wako na fikra yako, ungekuwa wapi? Maisha yako yangekuwaje? Ndio maana nakutia moyo, hebu dhamini vitabu viende kule shuleni. Taifa takaloli raise itakuwa tofauti sana sana. Kumbuka Bwana analijia kanisa ambalo halina mawaa wala makunyanzi, kanisa ambalo limekuja kwenye maturity ya uelewa wa Injili ya Yesu Kristo. Glory.